Hukumu inatutisha. Wangapi wanapenda mioyo yao ifanane na Yesu? Maana hukumu inatutisha. Kwa nini ubaki siku hiyo? Kwa nini wewe usifanikiwe? Na Mungu amesema huu ni mwezi Abu, yani mwezi wa tano, ambao maombi, yani maombi yetu Mungu amesogeza majibu ya shida zetu. Kama ni mbingu zimesogea sana, kama ni mbingu zimesogezwa watu kujibiwa. Naomba vijana mnaweza kudaka, maana watu wote wanapokea upako sasa. Mikosi inaanguka chini, alafu majibu yanajibiwa watu hawa. Una UKIMWI ukitoka hapa kapime. Sawa, na watu watano wameponywa, kisukari watu watatu, nina watu wawili ambao wamepona, UKIMWI watu watatu wamepona mpaka sasa. Nilikuwa nimepewa watano, lakini mpaka sasa naona nitakapomaliza kuhubiri najua idadi yote itatimia. 1 2 3, mpaka vijana 1 2 3. Touch.
Makofi mazito sana kwa Bwana, makofi hayatoshi.
Pokea na wewe uliyebaki. Pokea vita. Huyo hana macho. Kipofu. Okay. Wache baki hapo upako, mwaka huu ni mwezi wao wa kufanikiwa. Pokea na wewe kuwa uliyebaki hujapokea upako wako leo hutaki kufanikiwa. Kwa nini unataka ufe wewe maskini? 1 2 3, pokea. Pokea vita. Touch. Kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie mwenzako kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Uje kumbeba baba. Jamani, binti yako naona huyo kabisa. Haleluya. Ni Bwana tu.